Adamu na Eva.
Amjambo wanafunzi.
Hatujambo. Shikamoo mwalimu.
Marahaba. Mbona mlikuwa mnapiga kelele sana? Bahati yenu leo mnafunga shule. Haya, kama mlivyotangaziwa mstarini, shule imefungwa mpaka tarehe 8 mwezi wa 7. Ripoti zenu hizi hapa. Lakini angalizo, mzifikishe kwa wazazi wenu bila kuzifungua. Narudia tena, mzifikishe kwa wazazi wenu bila kuzifungua. Tumeelewana?
Tumekuelewa mwalimu.
Kwanza tukizifungua atajua nani?
Hatujua mtu, lakini mwalimu amekataza.
Ah, kumbe wewe ni muoga. Mimi naifungua na hakitanipata kitu chochote.
Michael Peter, Jackson Joseph, Maua Emmanuel, Rosie John, Baraka Emmanuel.
Sawa, lakini asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Nipo.
Natumaini kila mmoja amepata ripoti yake. Basi niwatakie likizo njema. Kumbukeni, msifungue hizo ripoti. Wapelekeeni wazazi wenu, sawa?
Tumekuelewa mwalimu.
La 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 la. Twende nyumbani. La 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 la. Tukasaidie wazazi. Shule imefungwa. Shule imefungwa.
Maua, unakumbuka baba alisema tukiingia 10 bora atatupa nini?
Nakumbuka. Akasema atatupa zawadi. Tena mimi nataka mdoli mpya.
Wewe tena kwa midoli? Ila mimi kama kawaida yangu nataka game jipya. Alafu Malaika atakuja lini tena?
Wala usijali, atakuja muda wowote.
Baraka, ona, nimekuwa mtu wa sita kwenye ripoti.
Wewe, mwalimu si alisema tusifungue hizo ripoti?
Ndiyo alisema. Sasa unadhani baba akiona nimefaulu atawaza kuhusu mimi kuifungua ripoti?
Hapana, hatojali kuhusu ripoti.
Aya, mimi naondoka, naenda kuchukua zawadi yangu.
Unaonaje na sisi tuzifungue, alafu tutazifunga vile vile?
Hapana, mimi naogopa.
Huoni tutajua mapema kama tutapata zawadi?
Sawa, tufungue.
Aya, tufungue kwa pamoja. 1, 2, 3, fungua.
He, Malaika umekuja tena?
Ndiyo, nimekuja tena toto wazuri. Mnafanya nini?
Amna, hatufanyi kitu.
Maua, kweli?
Tulikuwa tunafungua ripoti.
Hivi mwalimu wenu hakuambia msifungue ripoti?
Alisema hivyo Malaika.
Alisema hivyo Malaika.
Sasa rafiki zangu, kwa nini mmetaka kufungua?
Baraka ndio alisema tufungue.
Maua, huo ni uongo.
Msibishane, ngoja niwaambie kitu. Mnapopewa maagizo mnatakiwa kuyafuata kabla jambo baya halijatokea.
Jambo baya?
Jambo baya?
Ndiyo, yatawakuta kama yaliyowakuta Adamu na Eva.
Kiliwakuta nini?
Si ulisema waliishi kwa furaha na upendo?
Ni kweli Baraka, waliishi kwa furaha na upendo. Sasa twendeni kaonyeshe kilichowakuta.
Tuoneshe Malaika. Sehemu ni nzuri.
Ona, Adamu na Eva wale. Maua, unawaona?
Na mimi nawaona, twende tukacheze nao.
Hapana Maua, nyie mnaweza kuwaona, ila wao hawezi kuwaona.
Kwa nini?
Kwa sababu nyie mpo hapa kwa uwezo wa Mungu ili kuona wao waliishije. Kwa hiyo hapa ni kama mnasoma kitabu cha historia.
Aha, kumbe.
Ndiyo Maua.
Nini kilitokea sasa?
Sawa, Mungu aliwaagiza Adamu na Eva kuwa wanaweza kula matunda yote katika bustani hii.
Yote?
Ndiyo, isipokuwa mti mmoja tu.
Mti gani?
Ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mungu aliwaagiza hivi:
Matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula utakufa.
Sasa mbona ilikuwa kitu rahisi tu?
Ndiyo Baraka, lakini wakati mwingine watu hushawishika kufanya makosa.
Mimi sitakuja kufanya makosa.
Kweli?
Ndiyo, kwani Adamu na Eva walifanya makosa?
Ndiyo Maua.
Walishawishika na nani?
Walishawishiwa na nyoka.
Nyoka?
Ndiyo, nyoka ndiye aliyewashawishi.
Mungu alisema msile matunda yote katika hii bustani?
Hapana, tunaruhusiwa kula matunda ya miti ya bustani, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu alisema tusile wala tusiguse, tusije tukafa.
Hakika hamtakufa. Mungu anajua ya kuwa siku mtakayokula matunda yake, macho yenu yatafunguka, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Eva akaona mti ule ni mzuri kwa chakula.
Eva, usile hilo tunda.
Akala. Kisha akaenda kumpa Adam, naye akala.
Aya, wameshakula.
Mmeona? Na hapo ndipo walipofanya kosa la kutokutii maagizo ya Mungu. Mungu alikasirika kwa sababu hawakutii maagizo yake. Nyoka alilaniwa na akawa anatembea bila miguu. Eva akaambiwa atazaa kwa uchungu, na Adamu akaambiwa atafanya kazi kwa jasho ili kupata chakula. Kisha Mungu akaondoa Adamu na Eva kwenye bustani ya Eden.
Nimefanya nini mimi?
Tutafanyaje sisi?
Najuta. Roho inaniuma.
Tutaenda wapi? Tutaishije?
Da, walipoteza kila kitu.
Sasa nimeelewa kwa nini mwalimu alisema tusifungue ripoti.
Ndiyo, bora tupeleke kwa wazazi moja kwa moja.
Safi sana. Sasa turudi tulipotoka na moja kwa moja mwende nyumbani. Sawa eh?
Sawa Malaika.
Haya watoto wazuri, mrudi nyumbani sasa eh?
Sawa Malaika, tunakushukuru kwa mafundisho mema.
Malaika, kuanzia leo tutafata maagizo yote tutakayopewa.
Sawa rafiki zangu, nitafurahi mkifanya hivyo. Bye.
Sawa Malaika, bye. Da, Maua, leo nimejifunza kitu kikubwa sana.
Hata mimi Baraka, sisi kama watoto tunapaswa kufata maagizo tunayopewa. La sivyo tutaweza kuingia kwenye matatizo kama Adamu na Eva.
Unapopewa maagizo tuyasikilize kwa moyo. Mwalimu akifundisha tusikie kwa makini, pia tuwasikilize wazazi wetu nyumbani, kwani kutii kwa upendo hutuletea mema. Adamu na Eva waliposahau kusikiliza, walipuuza neno la Mungu wakapata huzuni. Sisi tusifanye hivyo, twende njia ya haki. Tukitii sauti ya Mungu tutakuwa salama. Tukimsikiliza Mungu tutapata baraka. Tukiwaheshimu wazazi tutaya furaha. Tukiwaheshimu walimu wetu kila siku, tutakuwa watoto wema wenye tabia njema.
Bye, tutaonana tena kwenye kipindi kijacho.
Watoto wadogo,